May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Nameless, when was the last time ulipanda boda?
Boda.
The last time ulijikuta uko juu ya boda?
Juzi juzi, by the way.
What happened?
Kuliendaje?
Ilikuwaje?
Nilikuwa nataka to get somewhere a bit faster than normal, yeah.
Ehe.
But kitu kidogo tu, not yani for fun.
Kabisa, yani hata hukuvaa ati nini kujificha?
No, ilikuwa tu hapo tu, unajua una feel tu, alikuwa tu ni fun, akaniambia unafika wapi? Kumbe nafika tu hapo kiosk.
Ah, ukapanda.
Ah, nikapanda, yeah.
So that was the last time ulipanda boda.
Yeah, sio, yeah.
A few days ago.
Hujaipanda labda kwenda yani ukajikuta
Ati show yani nimekwama kwa traffic.
Kwa traffic ama unakimbia airport kuwa ndege
But then
Ishaitokea?
umechelewa.
imagine, no, imekuwa tu, nimekuwa lucky by the way. Yeah, sijafika hiyo yani hiyo place ya yenyewe umefika bag zako umeshika hivi. Nimeona, I think nimekuona at some point umebeba hivyo.
Huyu
Mimi
Mara moja.
huyu mpaka una make last call.
Mara nyingi.
Willy M Tuva passenger.
Unajua sasa, unajua mkiongea hivyo sasa inabidi hata mimi simame. Ati ehe.
Passenger Willy M Tuva. Hapatikani baba.
Mimi amenipata bodaboda nimeitumia sana.
Ehe.
That's why I respect this guy. Na wapatia heshima.
Wow, for real. Imewasave, eh?
Wako sawa, wanasaidia sana.
Yeah, true.
So who are your closest friends? Nameless.
They're different. I have many close friends depending on some things. Kwenye industry ambao watu wanajua, of course, our friends who tumekuwa from kitambo and our friends wa kisasa of late. Yeah, so unaweza sema friends of kwenye industry ambao watu wanajua, watu kama Nyash, Bien, Big Pin,
Yeah, hiyo najua.
Mr. Lenny, yeah, watu ambao watu wanajua. And then of course there wale ambao labda tulikuwa kampo pamoja au bado of course wako tight now.
Okay. Right. Okay.
Yeah.
Wakati ambapo umejipata kwenye situation hivi ambapo nataka kushare something hivi, mtu wa kwanza ambao unampigia simu ni nani? Mbali na wife.
Vile nakwambia ina depend on what your issue is. Kuna wale ambao yani, kuna mmoja ambao ujui anaitwa Deu. Tight friend from way back. Yeah. Sana sana mambo ya industry tunaongea sana sana na Nyash na hata Big Pin.
Aha.
Yeah, tunaongea sana sana about what we are feeling, what we are going through kwenye industry. Yeah, in the industry things,
Industry things.
Lakini kuna wale mabesti ambao yani siku haipiti lazima ubonge naye.
yes.
Tajia tu wawili.
Yeah. Kwani lesson hii question ni nini?
Wewe usijali, tulia, jibu swali. Uko na mzazi, umepanda.
Usipanic.
Nisipanic, eh?
Usipanic.
I shouldn't worry about these
Usipanic, itafail
No, you
questions.
Don't.
There's not going to be an exam.
Don't worry. No one is out to kill you. No one is out to grade you from your answers.
For real, man.
No one totally.
No.
Yeah, okay.
We all mean good.
All right, okay.
So feel free. Open up.
Amepanic.
Yeah, nimepanic kiasi juu nashindwa unauliza hizi maswali like kwani nini ametutuma nini?
I am a panic, by the way. Kwani umetumwa? Ametumwa.
Unataka dot pia anashinda. Okay.
Ni nani?
Wewe pia utatuambia rafiki yako.
Ah, si mimi.
Close.
Wewe ndo utamuuliza.
Yeah, so naongeanga sana na Deu sana.
Okay.
Ni boy wangu sana. Alafu Nyash tunaongeanga every day or so.
Aha.
Yeah, so yeah, these are guys we talk all the time.
But nilipenda sana juu ndio amemsindikiza kwenye kitu cha muhimu sana.
Nakwambia inabidi boy child manenos.
Yaani the friend
Yeah, man. Hiyo yeah, inabidi unajua hiyo ni big step.
Finally.
Hiyo ni step kubwa sana eh.
kufunga ndoa.
Kwa hivyo ilikuwa ya step well like si, kufungwa, yeah, kufungwa ndoa. Kufunga ndoa, yeah, kulock.
Kufunga ndoa.
Yeah.
Hapo kwa friendship, by the way, Nameless, just asking.
Yeah.
When you hit your lowest moment kabisa, and sometimes hutaki kuzungumza na watu, what do you do to release that tension or that which you're feeling that is not right?
Yes. Hey. Wow.
Wacha kupanic. Nini?
Uko na stress.
Eh?
Hey, mazizi maswali zimekam zina flow, man.
Relax. Relax too.
Yeah.
Relax.
Okay.
You're human at the end of the day.
I know.
So,
Sana sana, I talk a lot to anyone who I can talk to closely, yeah? But unasema kama huwezi ongea nao.
Kama weni, even on any work, you cannot talk to anyone. What is that one thing you do? Kama Nameless.
Okay. Mi ni mtu, mi ni introvert. Introvert unasema nini na Kiswahili? Kiswahili.
Mtu ambaye
Introvert.
ametulia, ana kimbelembele kama Tuva.
Mzazi wezi niangusha.
Hakuna kuja kuna mtainiwa na taifa.
Hii introvert kwa Kiswahili ama ni nini?
Ah, ngoja, introvert ni mtu ambaye si unamaanisha yule mtu ambaye ni kama yani
Amenyamaza.
Kivyake, yani kivyake.
Ana mambo mengi.
Yani kama una kitu kinakukera au kiongei unakihifadhi moyoni.
No, ni kivyake. No, ni mtu anapenda time
Sijajua.
Ana exactly, si extrovert.
alone, yani time alone. Yeah, si ati anakuanga
Si kama mimi.
Extrovert ni mtu wa ukimkasirisha anakuonyesha hapo hapo.
anapendanga yani kwa kila ako tu, no, anapenda tu kukua all around.
Ako kila, yes.
Yeah. So for me napendanga
Wewe ujitenga kidogo.
yes, najitenga kidogo. Sometimes I can even drive away and head, and sometimes mi upenda kwenda home, yani Kiserian.
No wonder nimeona gari yako several times kwa barabara.
Yeah. For real, eh?
Story for
Yeah. Okay, so mi onda hapo I feel yani na feel tu niko, it takes me back to nikiwa mtoi. Na get. So hiyo ni one of the things that inarudishanga to the basics.
kukusaidia kurudi.
Okay.
Yeah, naweza sema hivyo, yeah.
All right. Growing up ulikuwa close zaidi na mama ama baba?
Mom, unajua moms wanakuanga tu wanakuelewa tu.
Moms and sons.
Yeah. Ma dads wanakuanga bit exactly, yeah.
Close to the girls.
So mom alikuwa, yeah, mpaka wa leo.
Okay. Okay. Ashai kuadhibu madhe? Ku punish tu yani kwa sababu umefanya kitu
Of course, wakiwa mtoi.
Alikuadhibu kwa kitu gani? Ulikuwa umefanya kitu gani ambacho nakumbuka?
Hey, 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 hey.
Ni kitu ambacho ulishai pewa
Unajua mimi aliniambia hivi, eh? Kitu moja alifind interesting na mimi. Nikifanya makosa na najua nimefanya makosa, nilikuwa nampata kwa gate, namwambia nimefanya makosa.
No. Unaanza kujishtaki mapema.
Kabla
Najistaki mapema. Yani namwambia, yani alafu naenda hapo, yani nakaa tu niko na huzuni.
alikuwa kwa hiyo ndio siri. Ukifanya makosa?
Yani alikuwa ananikumbusha. Alikuwa ananiambia wewe ukiwa mtoto, yani ulikuwa unakuja na stick.
Kiboko chako mwenyewe umechuna.
Nasema shika hii mti nimeharibu.
Unapenda
Nampatia.
Watu wa kujipeana.
akuchape?
Alafu sasa jumempatia, alafu anaona vile umesikia vibaya, unakuta na kuforgive.
I say.
Unaelewa?
Yaani anajua kwamba yani uko guilty.
Psychology.
Enyewe psychology umepatia.
Yani yeah.
Psychology wale.
Sasa nikajua hata nikiwa mtu hivi nilikuwa na psychology.
Aha. Saizi wewe ni baba. Saizi wewe ni baba, Mungu amekubariki na watoto warembo wa kike ambao unapenda jinsi ambavyo unatumia muda na wao, na pia una create time pia kuwa na familia yako zaidi.
Man, nakwambia man, wa kike for real man.
Ni kitu ambacho kinaridhisha.
Yeah.
Kitu gani ambacho mara nyingi unamwambia first born wako kuhusiana na life?
Wow, unajua nitakwambia tu one thing. Like sisi wote tuko different. Unajua, na kila mtu ako na kipaji, ako na strengths zake. So mimi nimerealize kwa life watu sometimes watakuwa na kupush towards pahali wanafikiria you can be. But mimi hujaribu ku advise ajielewe kabisa.
Yeye mwenyewe.
Ndio, yes, asipushiwe kwa kitu ambaye labda hafeel ama haelewi, una get? Akuwe anajitrust, anakuwa anajielewa.
Okay.
Because especially now akiingia teenage, unajua sasa yeye ni anaingia teenager.
Yeah.
Kutakuwa na influences nyingi sana. So najaribu sana kukua free na yeye. Mimi mwenyewe namwambianga weaknesses zangu. Yeye mwenyewe anakuanga shocked.
Oh, unamwambia kwa mfano?
Yeah, mi mwambia vitu, mi mwambia saa zingine mi usahau.
Kwa mfano?
Unajua, juu saa zingine namuona amesahau. Kitambo nilikuwa namzushia kusahau, juu sikuwa nataka akue kama mimi na kusahau sahau.
Aha. Aha.
Lakini nikaona kumwambia hivyo inamfanya asikie vibaya, juu labda anashindwa kwa nini nasahau hii ama sikuona hii.
Aha.
Lakini siku hizi namwambianga hata mimi by the way hiyo struggle naona tu anafurahia kujua si yeye ako na shida peke yake, hata babake.
Oya kusahau sahau.
Namwambia uko sawa. Sasa ni kujaribu kupractice hivi, labda ukiweka kitu unakumbuka, unakuwa hapo ukifikiria.
Aha.
Juu najua ni weakness. So saa zingine nimerealize nikionyesha mtoi wangu pia niko na weakness. Yeye pia nasikia better, naona okay, si ati mimi ni mbaya ama mimi ni yeye, juu it's human.
Anaona pia It's human.
Kwa sababu sometimes as parents tunafanya watu wa feel, hey, kwani mimi niko na
Yeah.
You're too perfect.
shida gani? Yeah, you're too perfect.
Ulikuwa number one class, haukuwahi makosa, lakini siku hizo result slip.
Number one nini, hiyo ni mpaka leo lakini wana Exactly.
Mtoto wako wa kike sasa hivi amebalehe. Je, ushamgusia kuhusu mambo na relationships?
Oh yes.
Unamwambia,
Kwa that
How old do you think inafaa we're ready for a relationship as a father?
unamuongoza vipi?
I think relationships, unajua it's relationships ni relationships. There's a place for intimate relationships. Hapo ndio sasa
So wewe unamwambia nini kuhusu mahusiano?
mumwambia intimate relationship, mwambia bado una grow kuelewa, kujielewa, usiharakishe. Unajua, kwa sababu utafika your time. Unajua kila saa mtu anafikiria, hey, hatafika your time. Lakini relationship in terms of, unajua kwa mixed school, kwa hivyo kutakuwa na boys, kutakuwa na nini, namuulizanga na filaje, vitu kama hizo, kwa sababu you can't tell her now don't relate na boys. Hata tulipowapeleka Mixed school kwa sababu tunataka from early on aelewe maboys ni wako different na magirls, unajua, because kwa relationship the mistake that you make new feel, yeah, kama mazazi is kuwafanya watake kujua sana juu umewakataza sana kumingle, lakini ukiwapatia hiyo opportunity kumingle na kueleza at least mambo ya responsibility inakuanga better.
Aha. Very true. Kama wazazi. Aha. Aha. Aha.
But to be honest, teenager bado atadanganya, bado atakuwa na hizo vitu ziko, lakini the closer mtu yako, the more utakuwa unajua everything is happening.
So reaction yake ni gani ukimwambia kuhusu mambo ya mahusiano? Does she shy away ama ana
Unajua huo mtu huyu by that yake ni saikolojia, hata yeye ako juu.
Tumiso.
Amekuchezea game kadhaa.
Ah, wewe ako juu, so huwezi jua, saa zingine huwezi jua kama nakuambia the full truth or not, unajua.
Aha. Aha.
So ye ujaribu kunionyesha ako I mean, in fact one thing niliambiwa na sistangu mkubwa, alini advice every time mtoi akitoka shule, the first 30 minutes are very important.
Una
Hiyo time atakuwa anaongea na wewe, yani umsikize, kwa sababu utakuwa unajua what's happening, anafeelaje. Unajua wewe unamsalimia tu, "Hey, how was school? Hey, school was fine, eh." Alafu una move on, lakini hapo hapo ndio nataka na kumpush, na unaweza stuka anakuambia kitu ambayo labda hangekuambia juu ya haukuwa na pay attention, unajua.
First 30 minutes.
So niliambia hiyo first 30 minutes to 1 hour, yani so mi nikiwa home na namkuta amekam, naacha kila kitu nafanya na kana yeye, how was school, ulifeelaje, hivi hivi.
Ah. Ni muhimu. Aha. Aha.
Hapo
Ana open up.
unaanza kurealize, ah, hii inamsumbua, hii inamsumbua, hivyo mambo kama haya, yeah.
Okay. Okay. I like that. Tumiso, unapenda ngoma yako gani sana?
Alipenda Mega Rider,
Hii remix ama original? Ile ya kwanza.
remix ni Mega Rider original, unajua yeah, hiyo
Haina, sio enzi yake.
siwezi yake. So nakumbuka walifanya routine, in fact walifanya a good routine na mabeste zake.
Aha.
I need to post it one of these days actually.
You should.
Yeah. It was fun, yeah. It was really cool.
Please do.
Walifanya kitu hapo cause unajua yeye hupenda kufanya ma dance moves.
Aha. Aha.
Saa zingine ananiuzia dance move. Unajua Mega Rider, unajua hiyo dance ya Mega Rider ni ali come up nayo.
Kushika kama steering. Tumiso ndo alibuni.
Yeah, so nilimwambia original, nilikuwa na mshow original ilikuwa inaenda hivi hivi.
Amazing. Aha. Aha.
Sasa yeye akaimodernize, akaniambia, "Okay, sasa for now hip hop."
I say.
Ka, ka, ka.
Noma sana, noma sana, noma.
Alafu mi mlipa by the way, msiseme ati sympathy, yeah.
Unamlipa? Unampa pesa, riziki. Ah. Anyway, ladies and gentlemen, hii hapa ni Mambo Mseto.